Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu, miongoni mwa darsa ambazo tunazipata katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba tumeona kule mtu ajifundisha takwa, mtu ajifundisha kuwa na haya, lakini kitu kingine ambacho anajifundisha mfungaji kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, alkhawf min aljalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahiba, wasaumu fi Ramadhan, na kufunga ndani mwa mwezi wa Ramadhani na kufunga funga za suna zingine, yurithu lkhauf walkhashya, kunarithisha kwa huyu mfungaji anakuwa na hofu na anakuwa na uchamungu na anakuwa na khashya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idha, kwani kanat alhijara, mawe yenyewe imetofautiana. Kuna mawe ya aina nyingi, mengine yako vile, mengine yako hivi, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, kuna baadhi ya mawe yapo ambao huwa yanaporomoka kwa ajili ya kumheshimu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema, lau anzalna hadha alquran ala jabalin la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Lau tungeiteremsha hii Qurani juu ya milima, ungeona wewe Muhammad hiyo milima yenyewe kwa kuteremshwa hiyo Qurani, khashi'an mutasaddian, inakuwa na khashia, inamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na inakuwa na unyenyekevu wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Khashia mutasaddia, inapasuka pasuka kifipi min khashiyati llah, kwa kumwogopa Allah. Wa tilka al-amthalu, na mifano hiyo, nadhribuha linnas, tutawapigia watu, la'allahum yatafakkarun, ili wapate kufikiri kwamba unapofunga, mwanadamu anapofunga anakuwa katika kipindi cha kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa mwenye khushui kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fasaimuna umuman, basi wale wafungaji wote, wasaimuna khasan, na wale wenye kufunga hasa, aula bikhashyati llah, hawa basi ndio bora zaidi katika kumwogopa Allah, walkhawfu min Allahi jalla jalalu, na ni bora kwa wao zaidi kuwa wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahum min alladhina qala Allahu fihim, basi hawa ndio katika wale ambao aliwasema Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, hakika wale ambao min khashyati rabbihim, wale ambao wanamuogopa Mola wao, mushfiquna, wanakuwa wenye hofu, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuwa wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mushfiqun. Walladhina hum biayati rabbihim yu'minun, na wale ambao katika aya za Mola wao wao wanaziamini. Walladhina hum birabbihim la yushrikun, na wale ambao hawawezi kumshirikisha Mola wao. Walladhina yutuna ma atau, na wale ambao wanatoa vile walivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qulubuhum wajila, na ilhali mioyo yao ikiwa ina hofu, annahum, kwamba wao ila rabbihim rajiun, kwa Mola wao ipo siku watarejeshwa. Ulaika, hao ni sifa hiyo ya khashia, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yusari'una fil khairati, ndio wanakwenda mbio katika kutenda matendo yaliokuwa ya kheri kama vile kufunga. Wa hum laha sabiqun. Kaangalie aya hizi katika surati Almu'minun. Wa hasaratil khashya, na khashya imejidhibiti iliyokuwa kamili kwa wanachuoni. Khashya ipo kwa wanachuoni pia vile vile, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala mno katika waja wake ni wanachuoni. Inna Allaha azizun ghafurun. Bushra iliyoje kwa msamaha kwa wale ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, innama tundhiru man ittaba dhikra, hakika si vinginevyo Qurani inawaonya wale ambao wenye kufuata Qurani, wa khashiya arrahmana bilghaibi, wakamwogopa Allah kwa ghaibu, hao fabashiru maghfiratin, wape bishara kwamba wanapata msamaha wa ajrin karim, na malipo yaliyokuwa makubwa. Inshallah tukomee hapa kujua tunapofunga tunapata khaufu na tunapata khashya.